Kama Mungu akikujalia kusikia, amekujalia kitu kikubwa kuliko mtu mwenye magorofa, kwa sababu chochote kile Mungu anasema kinakuwa katika ukubwa wake kama Mungu alivyo, kiwango kile kile cha Mungu alivyo.
Self.
Nilikuwa nataka hela kwa ajili ya kufanikisha jambo, nikaiona kwa huyu binti, nikamwambia nataka hela shilingi ngapi? Nikamtajia 800,000. Wakasikia. Lakini leo kutoka kutokuwa na kitu, sasa ana akaunti iliyo hai. Nini kimetokea? Sikio. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Itakuwa, inaweza isiwe kama utasikia, itakuwa kama ukisikia.
You will not hear.
Cha muhimu hapa ni kusikia. Sasa kuna tofauti ya kusikia na kusikiliza. Watu wengi wanasikiliza, hawasikii. Kwa wanakuja kanisani kusikiliza. Utajuaje mtu anayesikiliza? Anakuja anasema hivi, leo mchungaji kavaa nini? Nani leo kapendeza kuliko wote? Leo waimbaji wameimba vizuri. Leo mtumishi amehubiri. Kulikuwa na wageni leo wametoka Dar es Salaam, wengine wametoka sijui wapi. Ndicho alichoondoka nacho, lakini amesikiliza, hajasikia.
But
Siku moja Yesu alienda kubatizwa mto Yordan. Sauti ikasikika kwamba huyu ni mwanangu mpendwa nayependezwa naye, msikieni yeye. Sasa mkutano ulikuwa watu wengi, waliosikia ile sauti ni wachache, wengine walisikia kama lakini kuna mtu alipata neema ya kusikia clear message. Ili uweze kusikia lazima uwe mtii. Hakuna kusikia bila kutii. Ndani ya kusikia kuna utii, kwa sababu kile Mungu anaongea ni amri, ni agizo. Sasa kama hautakuwa mtii, hautasikia. Lakini kwa kuwa mtii, unaruhusu sikio lako kufunguka kusikia vizuri katika kile Mungu anaongea, katika mazingira yoyote.
so
Akili yako ikijua huyu ni Mungu anaongea, moyo ukaamini, kubali kuwa mtii.
speaking and
Isaya 1:19. Mtu yoyote aliyeokoka amepewa nafasi ya kumsikia Mungu. Yaani ni kama vile umepewa fursa, lakini maamuzi yako kuitumia fursa ama kuiacha. Kwa tunapozungumzia sikio, tunazungumzia utii. Nini maana utii? Ni kutenda sawasawa kama ulivyosikia. Haijalishi mazingira yanasema nini. Siku moja wana wa Israeli walikuwa wanang'atwa na nyoka. Musa akamlilia Mungu, akasema watu wako wanakufa. Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, alafu muinue juu kwamba kila anayemtazama apate kuponywa.
shall be
Kwa Musa akatengeneza yule nyoka wa shaba, alafu akatoa agizo wakiwa katika hali ya kuangamia, akawaambia, waambie wana wa Israeli wamtazame nyoka wa shaba. Sasa kila aliyetii ile sauti ya Musa akamwangalia nyoka wa shaba, hakung'atwa na wale nyoka walioko kwenye mazingira. Kwa nini? Kwa sababu alitii. Tunapozungumzia sikio, tunazungumzia utii. Katika sikio lazima Mungu auone utii wako hapo. Akishaanza kuona utii wako hapo, anaruhusu usikie. Namba 2, maamuzi.
Decision.
Hatarisha maamuzi yako. Watu wote wanaomsikia Mungu ni wale walio tayari kukifia walichokisikia.
The
Eliya alimfuata mama mmoja mjane wakati wa njaa, akamwambia, nipe chakula nile, nipe kwanza nile.
famine, and she told
Yule mama akamjibu nabii, akamwambia nabii, chakula nilichonacho ni cha kwangu mimi na watoto, tule tufe.
the prophet,
Nabii akasema, tengeneza nile mimi kwanza.
the means
Akafanya maamuzi. Maandiko nasema alipotengeneza chakula, unga na mafuta, hakuishiwa, kwa sababu alikuwa tayari kufa kwa kile alichokisikia. Mungu anaangalia moyo na sikio ambalo lina utii na maamuzi hatari. Namba 3 ya mwisho kwa leo. Sikio la kusikia limebeba utayari. Hakuna sikio ambalo halina utayari. Utayari katika kile umesikia, ndivyo utakavyoona kile Mungu amesema.